Kwa kweli ni mimi mzoefu wa kazi hizi, nimefunga mafunzo mengi na kufungua mafunzo mengi ya jeshi la akiba, lakini hawa wa leo wamefanya vizuri sana. Yaani ni wakakamavu, wakakamavu, hawana tofauti na askari wenyewe wa jeshi la wananchi, hawana tofauti.
Ongeza makofi soja, ongeza makofi, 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 makofi. Asante.
Mafunzo ya jeshi la akiba yapo kwa mujibu wa sheria za nchi hii, na jeshi la akiba lazima tuwe nalo. Kuipenda nchi yako, kuwa tayari kuipigania nchi yako, kuipigania nchi yako ndio kuwatetea, kuwalinda wananchi wako. Kwa hiyo jeshi la akiba, ninyi mko hapa kwanza kusaidiana na jeshi la polisi kuleta usalama na utulivu katika vijiji vyetu, katika kata zetu, katika miji yetu. Lakini likitokea la kutokea, tutawaita. Sisi tutakachofanya cha kwanza, mmepata vyeti hivyo. Hivyo ni vyeti mtakaa navyo maisha yenu yote, vya kuwatambua na kuwaheshimisha. La pili, mtaisaidia serikali kwa mambo mbalimbali. Lakini mafunzo yatakapokuja ya kijeshi, hiki cheti kama huna, ngumu sana kukufikiria. Na jeshi letu sisi linachukua watu wenye madigrii, hata darasa la 7 linawachukua, kwa sababu kila mmoja anafanya kazi mahali pake. Ndio maana ndio jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hilo nawahakikishia, zitakapotoka nafasi, na mkuu wa magereza yuko hapa, nimesikia zimetoka toka huko, kama sifa wanazo na kama watapita kwetu pale, hawa tutawapa kipaumbele. Mhepai hoye! Lakini niwaombe, mafunzo haya msitumie vibaya elimu mlioipata hapa. Ninyi mmefundishwa kuwasaidia watu. Kama watu wana shida muwasaidie. Kama hivyo mmekwenda mmejitolea damu pale kwenye kituo chetu cha afya, kazi nzuri. Mmeenda mmefanya usafi pale zahanati yetu, kazi nzuri. Sijui mtaro wa maji umeziba huko, maji hayafiki huko mjini, ndio kazi yenu kujitolea kwenda kufanya kazi pale. Sijui kuna watu wananyanyasa nyanyasa watu, kuna wizi sio na utaratibu, kamata mwizi. Kwa hiyo fanyeni kazi yenu kwa upendo na heshima, kwa heshimu wananchi. Nimefurahi sana kwa mazoezi yenu, na nitashauriana na mshauri wenu wa jeshi la akiba tuone jinsi ya kuwatumia zaidi. Hiyo nawaahidi. Na wananchi, wapeni ushirikiano hawa vijana wenu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana waliopo mbele yako walianza mafunzo ya awali ya askari wa jeshi la akiba kwa mwaka 2025 kuanzia tarehe 9 mwezi wa 4 2025 katika tarafa ya Ruvuma, kata ya Kilagano. Jumla wamefanya mafunzo muda wa wiki 18 sawa na miezi 4 na wiki 2. Muda huo ndio ulioelekezwa katika mtaala wao wa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hao wahitimu yupo mwenyekiti wa kijiji hichi cha Mhepai ambaye amefanya mafunzo haya kwa bidii kubwa sana na kuonyesha mfano wa kuigwa kwa viongozi wengine kushiriki mafunzo haya siku zijazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha wiki 18 vijana hao wamejifunza masomo yote yaliyoainishwa katika mtaala wao kwa nadharia na vitendo. Wamejifunza masomo kutoka jeshi la wananchi la Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kama walivyosoma katika risala yao. Wajibu wa majukumu ya vyombo vingine vya ulinzi na usalama na kazi ya baadhi ya taasisi za serikali na binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makubwa ya mafunzo haya ni kuwafanya vijana kuwa wakakamavu na kuwa walinzi nambari moja katika vijiji vyao, mitaa na kata zao. Ifahamike kuwa wajibu wa ulinzi wa usalama katika maeneo yetu ni wajibu wa kila mwananchi na sio vyombo vya ulinzi na usalama pekee.
Ndiyo maana serikali yetu imekuwa ikigharamia mafunzo haya kila mwaka ili kuhakikisha wana uwezo wa kujilinda katika maeneo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni imani yetu vijana hao watatekeleza majukumu yao kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu.
Kwa majina naitwa Januari Komba, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mhepai. Nichukue nafasi kwanza kumshukuru sana mkuu wa wilaya, lakini pia na mshauri wa mgambo. Kwanza watu ni wengi, lakini pia hiki kijiji kiko pembezoni. Kwa hiyo tunakuwa na watuhumiwa wengi ambao wamefanya kijiji kama ni kichaka, lakini pia tunao wafugaji wakorofi ambao inakuwa ni changamoto kwa sababu mara mwisho mafunzo yamefanyika 1994. Waliofanya mafunzo wana zaidi ya miaka 30 toka mafunzo yamenani, ni kama wamechoka uweze kuwatumia. Kwa hiyo kwa sasa namshukuru Mungu, nina wanajeshi ambao nitawatumia na nina imani kijiji kitakuwa kimetulia.
Kwa majina ninaitwa Elizabeth Wendeli Mbilinyi. Kiufupi mafunzo haya yametusaidia ukakamavu, ushupavu, lakini pia yametutengeneza namna ya kujilinda sisi kama sisi. Pale ambapo itatokea changamoto yoyote, sisi tutahusika katika kutekeleza wajibu wetu. Tutashirikiana na viongozi wote kwa ujumla kupitia nchi yetu. Binafsi napenda sana michezo, napenda sana. Niliposikia kwamba ni hiari, niliamua kuja kujiunga na mafunzo haya, lakini pia napenda sana kushirikiana na jeshi.